Naam, wengi wetu tunaposafiri huwa tunapendelea kubebwa katika magari ya kibinafsi ambayo hayajahalalishwa kubeba abiria. Lakini je, ulijua kwamba kwa kufanya hivyo unahatarisha maisha yako? Ni biashara inayofanyika waziwazi, watekelezaji wakikosa kuogopa mkono wowote wa sheria, futilia mbali kujali maisha ya wale waliowabeba. Kwa kawaida, ili kwa gari lako kufanya shughuli ya usafiri wa umma ni sharti liwe na kibali maalum na pia liwe na mstari wa manjano. Wale ambao hawajatekeleza agizo hili na wanataka kubeba abiria wanawabeba bila kujali wala kubali. Kutia msumari moto katika kidonda, wanafanya hivyo sio tu kwa safari za karibu bali pia za mbali. Kwa mfano, nyuma ya jumba la Afya Center katikati ya jiji la Nairobi, mwenye gari hili ameamua kuja hapa ili kubeba abiria wanaoelekea Eldoret. Tumebaini kuwa hawajaanza kufanya hivi leo wala hawataacha kesho. Katika barabara hii ya Taveta papa hapa jijini Nairobi, biashara ni ile ile. Abiria wanaokwenda Kisumu wanaonekana kupanda magari haya bila kukumbuka hatari wanazojitia ndani. Labda wengi hufurahia ubora na nauli nafuu ya magari haya. Hapa Meru nitakosea nikisema kuwa kuna ukame wa shughuli hizi. Kama jamaa huyu anamshusha mteja akitumia gari la kibinafsi. Si yeye peke yake, ni wengi wanaotumia mlango wa nyuma kujipatia riziki. Mumias haijasazwa katika orodha ya miji kunakofanyika harakati hizi. Abiria wanaopanda magari haya ndio wanaostahili kulaumiwa. Tulizuru afisi ya mkuu wa trafiki katika kaunti ya Nairobi, Edward Mwamburi, aliyekiri kuwa uvundo huu upo katika sekta ya usafiri.
Huu uliopita mwezi wa 10 na 11 tumeweza kushika magari 31, na kati ya haya magari mengine ni yale ya kurudia makosa. Ujumla wa makosa yale tuliweza kupeleka kotini ni makosa 52. Jumla ya faini ile tumeweza kupata ni faini ya shilingi 288,000.
Endapo wewe ni mmoja wanaotumia magari haya, ole wako.
Ajali ikitokea, basi ujue kama wewe abiria ambaye umeabiri gari lile utaathirika kwa njia nyingi, insurance haitaweza kukulipa.
Joseph Kinyanjui ambaye huu ni mwaka wake wa 8 katika udereva anakeketwa sana maini na magari haya ya kibinafsi ambayo yanavuna pale ambapo hayajapanda.
Ni vibaya zikipita zikibeba watu, sababu ukiona kama hivi unaona gari zimekusanyika hapa zikiwa mingi, kama kuna watu ningekuwa nimebeba na ningeenda, lakini tuseme kama private car sasa ikikuja ibebe watu wawili ama watatu, ndio nashidi kukaa hapa. Private cars zikibeba watu kwa stage zitakuwa zinatunyima kazi.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa wamiliki wa magari ya matatu nchini Kenya, Samuel Kimutai, jambo hili linageuka kuwa tatizo sugu.
This is denying revenue to public transport. The two popular vehicles that they use, the Wishes and the Proboxes. And if not taken care of, well, it can easily discourage those who are investing in public transport.
Kuna magari 80,000 ya usafiri wa umma kote nchini na 20,000 ya kibinafsi. Kila mwaka inadhaniwa kuwa ajali huua watu 3,000. Kando na maafa, inadaiwa kuwa ajali hizi husababisha hasara ya shilingi bilioni 45. Baadhi ya ajali hizi zikisababishwa na magari haya haya yanayobeba abiria kinyume cha matakwa ya sheria.
Because they do 100 kilometers per hour, unlike the PSV, which is 80, stipulated in the law.
Kimutai analaumu serikali za kaunti kwa kuzembea katika kuhakikisha kuwa magari haya hayapati maegesho.
So in other words, police are to blame.
Correct? Enforcing the law is what is wanted. If people don't enforce the law, then we go to lawlessness.
Tulikuwa tunapata changamoto kadhaa wakati abiria wanajifanya kwamba wanajiunga na dereva kusema wanaenda kwa mwaliko fulani, kwa hivyo hii hawajalipa dhamana yote, lakini tumeweza kuzunguka kwa njia nyingine, na ndio maana tumeweza kupata kesi zetu kukubalika katika koti na kupigwa faini kwa wale wanaohusika.
Fauka ya kuwa kunao wanaoshabikia mbinu hii ya usafiri, kwa baadhi ya Wakenya inasinya.
Saa zingine hapa gari mingi hapa ni za matajiri, hawa watu wakubwa wakubwa. Wengine wanakuja wanaokotanisha kwa barabara, juu ni za matajiri hawaulizangwi, ndio wanaweka mpaka jamu huku kwa barabara, zote zitolewe.
Unakuta mtu amekuja na gari yake mdosi, anapaki gari, badala apaki gari yake, anapatia dereva, anashinda kutafuta pesa naye njiani hapa. Hao madereva wengine ni careless. Unakuta mtu anasimama pale anataka.
Iwapo unataka kusafiri,
Dereva kama ako na cheti cha usafiri ili inayotakikana ambayo inapatikana kwa National Transport and Safety Authority, ndio ili aweze kufanya biashara ile. Tunaangalia cheti cha uendeshaji gari, ili inaitwa driving license, tunaiangalia kama anakubaliwa. Cha pili, tunaangalia kama ako na kibali cha kuweza kubeba abiria ambacho ni kibali cha yeye mwenyewe kama dereva. Pili, gari lile pia lazima liwe na kibali kile. Kwa mara nyingi tunaangalia mambo ya yellow band, kuna mstari pale utakano umezunguka gari lile la rangi ya manjano.
Ili kuepuka adhabu ya mkono mrefu wa sheria na pia kuokoa maisha yako, hakikisha kwamba unatumia mbinu mwafaka unaposafiri. Victor Wetende, Ebru Magharibi, Nairobi.